Yafqahu qawli. Karibuni tena katika kozi yetu ya mafunzo ya Quran. Ni mwisho wa mwisho mwa muhula mwingine. Kawaida kozi zetu huwa zinachukua miezi miwili miwili. Actually kozi zetu ni endelevu, maana kuna mtu alishajiwekea mkakati kwamba miezi miwili tu, mimi nasihitaji kusoma miezi miwili tu, nikianza darsa madrasa inanibidi niwe naendelea, sio miezi miwili. Kwa hiyo kozi zetu pia sio kwamba miezi miwili kisha basi, no, bali ni endelevu, lakini kipengele kingine baada ya miezi miwili inafuata kozi nyingine. So sio kwamba tutakuacha usiendelee kusoma, hapana. Na leo katika husia wa takwa, ucha Mungu, napenda kukumbusha sana kuhusu Quran. Quran hakuna, kwa sababu hakuna kitu Quran imeacha, hakuna kitu Quran imeacha. Hata vile Nabii Musa kutajwa mara nyingi katika Quran ina maana okay? Kwa nini Nabii Musa ametajwa sana katika Quran? And then pia pamoja na kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala direct, bado Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamuonesha kwamba wewe una elimu zaidi, nimekupa vitu vyote. No. Musa akaelezwa kwenda kujifunza kwa mtu mwingine, nadhani ni Suratul Kahfi, historia iliyoko peke yake pale. Musa anaelekezwa aende akajifunze kwa mtu mwingine ambaye anaambiwa huyo ana elimu kuzidi. Kauli ambayo Allah aliitumia kumwelezea huyo mtu ndio ambayo inahitaji tuiongelee leo. Allah anasema baada ya Musa kumkuta huyo mtu, Allah anasema fawajada abdan min ibadina. Hii nitaisoma aya tu huku, sitoshea hapo kwenye laptop. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina, akamkuta mja miongoni mwa waja wetu. Lishaishia sana hii aya. Allah anamtambulisha hapo kitu ambacho tunatakiwa tujifunze ni pale ambapo tulisema unapoambiwa ujitambulishe, uoneshe thamani yako. Jina langu ni fulani, ni dokta, au jina langu fulani ni dokta, ni mwalimu. Ndio tumezoea tunataja na vyeo vyetu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha hikma ya kujitambulisha kwenye aya hii. Allah ameyaficha haya kwa huyu mja wake, kuonesha namna gani mtu anajitambulisha. Hajamsifia bali amemuunganisha naye. Fawajada abdan min ibadina, kwanza akampata mja miongoni mwa waja wetu, kamkuta huyo mwanawazuoni mkubwa, sio nabii, mja miongoni mwa waja wetu. Atainahu rahmatan min indina, Allah anasema tumempa rehma kutoka kwetu, tumempa huruma. Allah amempa huruma. Yani kwanza vitu vitatu: ni mja wa Allah, cha pili huruma, Allah amempa huruma. Waallamnahu, na tukamwelimisha. Okay, Allah ameanza hapa, tunasema cha kwanza amemuunganisha na yeye ni mja wake, then cha pili huruma. Sometimes unajua unaweza ukawa na elimu lakini elimu hiyo ikawa haina huruma ndani yake, lakini kuna elimu unaweza ukawa nayo ukawa na furaha ndani yake, labda maisha yatakuwa mepesi. Okay, waallamnahu min ladunna ilma, na hiyo elimu pia Allah aliyompa imetoka kwake. Allah amehitaja huruma kabla ya kumpa elimu. Hivi ni vitu vidogo vidogo sana, lakini vina maana. Ana huruma, darsa ambalo anakwenda kupelekwa Musa huku mbele. Sometimes Musa aliona sio huruma, lakini kuna hekma ndani yake. Allahu Akbar. Bismillah. Let's start here. Let's stop here inshallah. Tutakuja kuendelea, nadhani kesho ni Ijumaa, tutaiongelea kesho, yeah. Inshallah tutakuja kuzungumzia tena hiyo. Musa alishindwa subra ndani yake pale alipokutana na huyu mwanafunzi kutokana na masomo aliyokuwa akipatiwa hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini darasa letu sisi ni la tajwid na alhamdulillah tumeshaungana pamoja.
Leo waliowahi ni wawili. Allah wabarik. Makonta wa leo ni Ukhti Saada Salum na Ukhti Salma Abdullah. Leo mimi mwenyewe nimewakuta. Mashallah. Kabla sijashare link huwa naingia ili ianze kurecord mapema. That's why pia imeanza kurecord bila ya mimi kusubiri. So let's start class. Bismillah. Bismillah. Darsa yetu leo tumesema tunaanza hizi alama. Ni marejeo, tusisahau tuna leo na kesho, basi tuna siku mbili, japo tunaambiwa hiyo siku ya mbele tusikadirie kama ni ya kwetu, wewe ya kwako ushaitumia, lakini kwenye marejeo insha Allah tumebakisha siku mbili. So leo twende tumalizie, tuanze hichi kipande ambacho tulisimamia majuzi nadhani. Hizi alama za kwenye usomaji zimo ndani ya mashafu ya Saudia, chapa ya Uthman. Kuna chapa nyingi, okay? Kuna chapa nyingi, lakini zilizoenea zaidi na zinazotumika ni hii chapa ya Uthman na ile chapa ya Indo au ya Urdu au ya Turki. Zile ndo zinatumika sana, na utakuta mwanzoni mwake kuna saini imetiwa shekhe mmoja anaitwa Hudhaifi. Hudhaifi, shekhe mmoja anasomaga anasema alhamdulillahi rabbil alamin, kama nitakuwa nimempatia kidogo. Shekhe anasoma kwa tajwid nzuri sana. Yeye ndo misafu hii ameitia saini yake. Misafu ya Saudia, sorry, sio misafu yote, ni misafu ya Saudia tu. Ukifungua mwanzoni utakutana na saini yake. Yeah. Inshallah tutaoneshana mwishoni, iko hapa. So hii mashafu ndio tunaisoma leo, hizi alama zilizomo ndani yake na imethibitishwa kwa hizo sign. Okay. Alama ya kwanza ni alama ya kimim, na hii tumeshaiongelea sana, ila inachanganya ikiwa umeshika Kiarabu. Kiarabu ya mim maana yake ni lazimul waqf, alwaqfu lazim, kisimamo cha lazima. Sasa hiyo Kiswahili cha lazim, mtu anaona nimeanza na la, mbona la kama ni hii hapa. So tusichanganye kwamba oh, afwan, kalamu. Okay. Tusichanganye kwamba la ni okay, la ni hii, no. Hii ni la, lakini maana yake sio waqfu lazim. Waqfu lazim ni hii. Okay. Kifupi cha mim maana yake ni mamnu. Mamnu ni kama vile haifai ya msisitizo, kukatazwa, umekatazwa. Mamnu alwaqf. Okay. Sorry, mamnu maana umekatazwa kuendelea. Okay. So lakini kwenye kusimama tunasema waqfu lazim, kisimamo cha lazima. Mim inamaanisha waqfu lazim, kisimamo cha lazima. So usione kwamba mbona sioni mim katika waqfu lazim, ione hata mwishoni mwake kule uliposimama umesimama na mim. Ya, leo tutaziona. Must stop. Hii mim inamaanisha lazima usimame. Mfano, innama yastajibu alladhina yasma'un. Mamnu' kuunganisha. Kusimama ni lazima. Okay. Kwa ukiona hii mim huwa inakaa wapi? Hii mim inakaa juu na inavyoandikwa hakana hata kamkia cha refu. Kamkia kake kako hivi. Nomo. Kuna maumbo ya mim.
Mim huenda unasoma kwenye Quran, mim ikiwa mwisho, mim ikiwa katikati. Okay. Yeah, hayo ni maumbo ya herufi mim. Na hizo ni font, hazina maana kwamba ikiandikwa ndefu ina maana nivute. Hizo ni fonti tu, kama vile tunavyoambia wewe uandike, fulani kaandika, huyu kaandika, imechange kidogo, lakini zote zinasomeka hivyo hivyo. So haina maana kwenye font kwamba okay, mim hii inakamkia kwa chini na hii mim tofauti, no, zote ni mim. Lakini sasa kazi yake ikakiwa juu hapa, ndo unatakiwa kufahamu. Natakiwa nisimame hapa. Innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allahu thumma ilayhi yurja'un. So lazima usimame. Haya, ya pili, baada ya hicho wakfu lazim, hii ya pili sasa yenye hii la yenyewe inamaanisha nini? Usisimame. Sasa unatakiwa uunganishe, nenda mbele, can't stop here, endelea. Ndo maana ya hii ya kwanza, simama, mim simama, la usisimame. Okay. Okay. Na hii zote hizi alama huwa zinakuwa juu juu ya aya, wala sio kwamba oh, sasa hiyo la kwenye Quran mimi nikikutana nayo tu it means sio nisimame kwenye neno hili. Sheikh, sio hii la iliyoandikwa hapa kwenye aya kwamba ma anfaqu manna wala adha, kwamba oh, hii la hapa ndio nimeambiwa nisisimame. No, la inaandikwa juu huku, so tusiangalie ndani ya neno, bali angalia alama iliyomo juu. Ilipaswa labda oh, kwa nini waseke tu kijani hizi alama hizi? Kwa sababu Quran ni Kiarabu na alama nazo zikiwa za Kiarabu hivyo hivyo zinachanganya. Wengi tunaona hivyo. Basi kungewekwa alama ya kijani huko, alama ya kijani ikae juu pale, kwamba hapa niunganishe, ingenirahisishia. Ifai kuandika kitu juu ya Quran. Hapa tunafundishana tu. Ma anfaqu manna wala adhan lahum ajruhum inda rabbihim. Hii ni alama ya kukuonesha wewe hapa unganisha. Okay. Mim ni alama ya kuonesha wewe simama. Wallahu a'lam. Kingine katika marejeo ni hizi alama mbili. Alama mbili, vidoti hivi. Kuna kidoti vidoti viwili vinakuwa mafungu matatu matatu. Moja linakaa neno la nyuma, lingine linakaa neno la mbele. Stop, simama kimojawapo. Inamaanisha simama kimojawapo, sio katika vyote viwili, bali kimojawapo. Mfano wa aya, afwan, leo nimeona kumbe nasoma mwenyewe hapa. Hii ni marejeo. Bismillah, tunaweza tukajaribu sisi ili nione kama nimeeleweka. Nadhani itakuwa beta zaidi. Tukisema kisimama kimojawapo. Okay, Ukhti Halima.
Ukhti
Halima Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Ewa, barakallahu fik. Na ukisema usimame cha kwanza utasimamaje tena? Hapo umesimama vizuri. Hebu simama kwenye cha kwanza.
Ningempa mtu mwingine.
Okay, Ukhti Fadia.
Naam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, Wa alaykum salam wa rahmatullah. Okay, na wewe soma isimame cha kwanza.
Dhalika alkitabu la raib fihi hudan lilmuttaqin.
Yeah, jazakillahu khair. So simama kimojawapo, it means sio kwamba usimame cha kwanza kisha usimame cha pili, bali namna walivyosema walivyosimama ukhtis ndio hivyo tunavyotakiwa kusimama, ima cha kwanza ukaunganisha hadi mwisho au cha pili ukaendelea hadi mwisho. Haya, tuje hapa kwenye hii kanuni ambayo mimi pia ilinichanganya. Nilisema 75 25, ni 70 ya 30. Swad lam. Swad lam inamaanisha swad lam ni swil, tunaita swil, kirefu chake ni alwaslu aula, kuunganisha ni bora. Tofautisha na kitu muhimu, alafu uambie tu ni bora tu, ni vizuri tu. Eh? Kuna mtu anakuambia vipi, vipi, sio kila mtu unamwambia vipi hali, akakwambia alhamdulillah, inamaanisha ni nzuri. Mimi alhamdulillah, lakini kunavuja damu kila mahali. So alhamdulillah inamaanisha namshukuru Allah kwa yote. Ni bora kuendelea, sio lazima. Okay? Swad lam. Mfano wa swad lam kwamba ni bora kuendelea, ambayo inakuwa ni 70, kusimama hapo ni 30. Brother Ramadhan, hebu isome mfano wake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Swad lam tulisema ni bora kupitiliza. Kalla badhanna fil hutama.
Aiwa, barakallahu fik. Yeah, hapo umeenda mpaka mwisho, ikimaanisha umetumia kuendelea ni bora. Shukran. Kalla la yumbadhanna fil hutama, maana yake sivyo hivyo watavurumishwa katika hutama.
Koi hati basi.
Okay, aha, twende katika najitahidi hizi alama zote leo tuwe tumezimaliza. Afwan, hapa imejirejea nyuma, lakini la basa, kwa imejirejea japo huu mfano mmoja. Atakayekuwa anaiweza hii aya, tukisema hicho kituo cha la maana yake ni nini? La binti Maruzuku. Kuna muda mtu anaweza akawa ameweka mkono, kumbe aliona aya nyepesi nyuma, lakini akaiona hii ni ngumu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Naam, karibu.
Ya mwalimu, hii aya ni ngumu kwangu, ila nitajaribu.
Okay, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ma anfaqu mannan wala adha. Mwalimu, hapo kwenye kiduara kuna herufi gani hapo mbele yake?
Oh, kuna la, hiyo ni la. Oh, hiyo ni la.
Halafu ina fatha tu.
Yeah, la ina shadda. Sorry, hii kweli nilizungushia vibaya. Adhalla, adhallahum, nikuunganishie hapa.
Ma anfaqu mannan wala adhallahum ajru ma anfaqu mannan wala adhallahum ajruhum inda rabbihim.
Ya, barakallahu fik. Shukran, sahihi. La inamaanisha nini?
Alwaqfu almamnu.
Yes, haifai kusimama. Shukran. Sorry, binti Maruzuku ni ukhti Moza?
Zeina.
Ah, Zeina. Ah, okay. Oh, sawa. Shukran. Basi nafananisha kila siku. Shukran sana ukhti Zeina. Aha. Hiyo ilijirudia hapo. Shukran. So tuendelee na hii ya mbele baada ya hizi swad lam pia tayari. Qaf lam. Qaf lam kenyewe kinamaanisha ni bora kusimama.
Ikiwa kusimama ni 70, basi kuendelea ni 30. Na ni kwa sababu hii tunasema maana yake bado inaendelea mbele, maana yake imeorodheshwa mbele. Okay? So kuunganisha ni bora ili ilete maana vizuri. Let's try brothers katika hii aya. Brother Qasim. Brother Qasim, au aya ikiwa ni ngumu, anayeweza anaweza aka unmute kwa sababu kusoma sio mchezo.
Naomba nisome ustadhi.
Okay. Try. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus afakullama ja'akum rasul.
Eiwa, sahihi. Jazakillahu khair Ukhti Saada Musa. Kuunganisha ni bora, ina maana ukiona hiyo qaf lam pita mpaka mbele usimamie huko, inakuwa ni 70 ya 30. Ni bora. Sio kwamba kuna dhambi unapata ukisimama, la, ila usomaji wako unakuwa maana imenyoka vizuri.
Sijaelewa hapo ustazi kidogo.
Aha, okay. Yani kama vile wewe ulivyosema, sijaelewa hapo ustaz kidogo. Kidogo, hebu elezea kidogo nini hapo umeniacha. You see? Kwa pia Kiarabu ukisimama hivyo, sijaelewa hapo ustaz kidogo. Ilikuwa inatakiwa wewe uiunganishe ile. Sijaelewa hapo ustaz kidogo. You see?
Kwenye hiyo hiyo kafa ka lam hiyo ni better to stop, si ndio?
Inaleta
Sasa mrudi kwenye kaf lam hapo, na kama umechanganyia nani hapo.
Lam hapo ndio.
Allahu akbar. Yeah, sahihi. Astaghfirullah. Yeah. Ukhti Sada naye akasema mimi nilivyosema. Actually hizi zinachanganya
Sababu sasa hapo kwenye kumbukumbu hapo kaf lam ni bora kusimama.
Yeah. Shukran sana wanafunzi wangu. Huo ndio uelewa tunaohitaji. Alhamdulillah. Ni bora kusimama.
Na mimi naomba ina maana kama nikiwa ustadhi, ina maana kama nikiwa na pumzi nikapitiliza na kwa nimefanya makosa,
Naam. Haujafanya makosa.
Ila ni vyema kusimama.
Ni vyema kusimama. Shukran sana. Yani the best. Shukran Ukhti Zainab. You see, inachanganya actually kidogo. Kuna muda ukiwa haujawa makini zaidi na kuchanganya. Mimi mwenyewe imenichanganya, lakini kwenye Quran hakuna mjuzi, ni maneno ya Allah. So shukran pia kwa kunikumbusha. Qaflam alwaqfu aula ni kinyume cha swadlam. Swadlam alwaslu aula. Sio kwa nini nimechanganya na nimeshaelezea nyuma kwa ya mbele hiyo swadlam ndo kuendelea ni bora. Qaflam kusimama ni bora. Qaflam kusimama ni bora. So hebu Ukhti Zainab try.
Hiyo haya mfumo ustazi.
Haya ngumu. Haya, Ukhti Saada unaweza ukarekebisha?
Ndio.
Okay, bismillah. Tumia alwaqfu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Afakullama ja'akum rasul.
Perfect, barakallahu fik. Shukran sana. Okay, so nadhani hapo itakuwa imeeleweka. Tukisema alwaslu aula, ina maana kilichomo mbele chenyewe kimebeba maana ya hili la nyuma. Alwaqfu aula, kusimama ni bora kwa sababu topic ya hapa tayari inajitosheleza, ila kinachoendelea pia mbele ni maana yake ya hili hili, lakini hii sentence mpaka hapa tayari inajitosheleza. Barakallahu fikum. Okay, twende gym. Haya, Tusisahau ku mute mic zetu ili niwe nasikika na wote. Haya, jim. Jim inamaanisha kwenda au kusimama, vyote ni sawa, hakuna kinachomzidi mwenzake. Ukiamua kusimama ni sawa, ukiamua kuunganisha ni sawa. So brothers, hii aya ni yenu. Brother Mustafa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fasabbih bismi rabbik
Bihamdi.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Yeah, jazakallahu khair. Nikisema tufasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, basi litakaseni jina la Mola wenu mlezi na muombe msamaha. Sentensi inajitosheleza, lakini kilichomo mbele kinajazilishia nyama hiyo ya nyuma. Innahu kana tawwaba, hakika yeye ni mwingi wa kupokea toba. So la ba'sa ukisimama, la ba'sa ukiunganisha.
Mwalimu,
Okay, naam.
please rudia hapo kwenye kusimamia hapo kwenye hiyo ni sijajua ni tama ni hayo. Simama hapo nione inavyosimamiwa.
Oh, ni ha. Okay.
Wanakabiliwa na utapiamlo.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir.
Wizara ya Afya Gaza je, imetaja utapiamlo.
Wastaghfir. Kuna sauti tena. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ra ina sukun na ha pia inaenda kuwa na sukun. Mwisho tu kibezi kinasikika.
Nisikilize nitakavyoitamka kama itakuwa ni sahihi, maana inanishinda sana hii.
Okay.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu
Sahihi.
innahu kana tawwaba. Nimeitamka sahihi?
Ya, umepita vizuri. Sahihi, umesimama vizuri. Hivyo hivyo, barakallahu fik. Makhariji yako iko vizuri. Kuna muda mtu anaona kama bezi haisikiki anaiongeza hu wastaghfirhu. No. Yani the way kwamba kile tu kipumzi unachokitoa nje wastaghfir tayari ni sound na inasikika vizuri sana. Mwisho umeweka herufi gani? Innahu kana tawwaba. Okay, so kusimama ni 50, kuendelea ni 50. Okay, twende mstari wa pili ambapo kuna alama ya sujud, alama ya msikiti. Alama ya msikiti ina maana yake. Maana yake unapoiona unatakiwa uporomoke chini na usujudu. Tunajiita sijda tilawa, sijda ya kisomo. Inapoonekana sio lazima, ila ni sunna. Unapoiona unaporomoka chini na unasujudu. Mfano wa aya, Allah yasema katika suratul Inshiqaq, wa idha quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun, na wakisomewa Qur'ani wala hata hawasujudu. Wasema hivyo, wasikia Qur'ani wanaposomewa wala hata hawajishughulishi na kusujudu. So tunapoiona sisi hii alama, neno sijida limetajwa ndani yake, huwa kunakuwa kuna mstari umepigwa juu hapo, kumaanisha neno sijida liko hapo. So unaporomoka chini na unasujudu. Nadhani alama hii yenyewe haihitaji mfano, sababu sio katika usomaji, bali ni kitendo. Sijda tilawa. Tulifundishana dua, nadhani pia nilishare katika group. Dua gani unasema pale ambapo unakuta hii sijida, unakuta hichi kialama? Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sio dua ya kusema kweli, unaweza ukahifadhi kwa mara moja, labda iwe kila mwisho wa darasa labda unaipitia. Kuna dua ambazo tunakutana nazo hapa, jiwekee kwamba okay, mimi kila mwisho wa darasa nakuwa naipitia ili nisisahau, iendelee kuhifadhika.
Inakuwa ndo kama dua yako ya kufungia, you know? Kwa hiyo inaweza kuwa ni technique ya wewe kuhifadhi haraka hiyo. Kila baada ya darsa unaifungua na hiyo dua unaipitia. Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Dua ya sijda.
Samahani, naomba nikuulize kidogo.
Naam.
Hivi ukikuta ule mstari unasujudu pale kwenye mstari au unasubiria mpaka hichi kialama cha msikiti ndo unasujudu?
Yeah, unasubiria hadi umalize hapa kabisa kwenye alama ya msikiti. Na ni kwa sababu mada nzima bado hapo katikati. Unaweza ukakuta mstari ipo aya ya nyuma huko, alafu kuna aya zingine katikati ndio inakuja kukutana na hichi kialama, kwa sababu aya hizo zote zinaongelea mada hiyo ya sijida. Kwa hiyo bado hujamaliza mada ya sijida mpaka unazimaliza zote zinazohusiana na sijida, and then you go to sujud. Okay?
Shukran.
Mwalimu, na mimi naomba nikuulize kidogo.
Yeah, karibu.
Hapo unaposujudi ni lazima uelekee kibla au unaelekea popote tu?
Ah, okay. Swali zuri sana. Hii ni sio lazima uelekee kibla. Hii sio sijida ambayo lazima uelekee kibla. Ni kama sijida ya shukri. Umepewa taarifa nzuri, popote pale ulipoelekea wewe unaporomoka chini unasujudu. Yeah. Sio lazima kibla.
Ustadhi.
Yeah, swali zuri sana mashallah. Naam.
Lakini ukisujudu si lazima uwe na udhu?
Sio lazima. Pia ni swali zuri, sio kwamba okay paka niwe na udhu ndo nasujudu. Hapana. Sijida ni sehemu ambayo Allah anakuwa karibu zaidi na mja wake. Okay. So kusoma Quran, je, naweza kusoma nikiwa sina udhu?
Na ustadh,
Pia unaweza ukasoma. Okay. Umehifadhi, unasoma zako bila shaka. Ukutana na hiyo alama unahitaji kusujudu, you go down and you sujud. Ila kwenye swala ndo lazima uwe na udhu. Ehe, brother Abdul, swali ambalo linahusiana na darsa.
Acha nishindilie msumari hapo kwa sujudu. Kwa mfano unataka kusoma Qur'ani. Ni lazima utawadhe kwanza.
Okay. Sio lazima. Sio lazima utawadhe, ila ni katika adabu za kusoma Qur'ani. Qur'ani ni ibada kama swala, kama saum, kama funga.
Na
Qur'ani pia ni ibada. So miongoni mwa adabu pia za kusoma Qur'an, hatujaambiwa kwamba miongoni mwa adabu zake
Na
miongoni mwa
kuna aya niliisoma inasema haifai kushika Qur'ani kama uko tohara.
Yeah, kuna aya inasema hivyo. And that's why tunasema Quran ni mafumbo. Yeah, hayo maswali nadhani tumesema ihusiane na hii kwanza ya sijida. Sasa hii nimeruhusu maswali mapema sana. Lakini dakika la ba'sa. Okay, nilijibu hili tu la mwisho. Na kwa ajili ya faida ya wote. Wa idha Allah anasema la yamassuhu illa almutahharun. Hii aya imetafsiriwa pale pale chini na Ibn Kathir. Haishikwi isipokuwa mpaka mtu ametoharika. Zimegawanyika sehemu mbili. It means haishikwi na kafir. Kafir yeye hajatoharika, yani hata afanyaje yeye sio Muislamu. So hiyo ni tohara ya kwanza. Na ingine wakatafsiri ni aidha mtu mwenye aliyo hedhi hawezi pia kushika Quran, ila sio udhu wa kwamba wewe tu udhu umekutoka kawaida usiishike. Hilo hawajaliwekea shaka ndani yake. So udhu uliozungumziwa hapo, tohara iliyozungumkia hiyo ni tohara. Tohara iliyozungumziwa hapo haswa ni kwa yule kafir ambaye yeye sio Muislamu, haifai yeye kwake kuishika hiyo. Okay. Na ingine ni mtu akiwa hedhi, hiyo pia haina shaka. Okay. Let's go. Tumalizie alama and then insha Allah tutaulizana maswali mwishoni. Zimebakia chache hapa. Oh, ndo tuko ya kwanza juu, dakika ni 40. Alama ya kimim, kimim cha pili. Kwa kuwa darasa yetu ipo kwa discussion, so La basa, ikiwa swali lako linahusiana na maswali ya kwenye Quran, alama hizi hizi, la basa, unaweza ukaniuliza, ili mwishoni kusiwe na maswali kwamba ndo muda wa maswali. Hii ni muda wa tunafanya marejeo. Hichi kimim cha pili kielewe vizuri tofauti ya kimim hichi na kimim hichi. Anasema hii mim, mfano kwenye aya hii mim kwanza inapatikana pale ambapo nun imekutana na ba. Hii ndio somo ambalo tunakuja kusoma mbele. Hizi zinaitwa kanuni. Kanuni mara nyingi sio mpaka usome maneno yake sana. Kanuni maana yake unahifadhi kanuni kwenye kichwa chako. Nun ikikutana na ba inaitwaje? Hizo ndo kanuni, unakaririshwa kanuni. Kwamba ile kanuni ninayokariri kwenye kichwa sasa ndo nitaenda kuifanyia kazi wapi? Kwenye Quran. So katika kanuni hizo ni nun ikikutana na ba inabadilika inakuwa mim. Hii kanuni inaitwa iqlab. So badala ya kusema kalla la yun, sitotaja nun, no, hapa inasomeka kalla la yum, la yum, si sauti ya mim. Kwa hii mim iliyoandikwa hapa ni ya kusomwa na wala sio ya kusimama. So, hii ni darsa insha Allah ndo ambayo inakuja Allah akipenda tarehe 15 tutakuwa tunaianza iqlab. Hii inaitwa iqlab. Hizi ni kanuni za nun sakin. Nun ikikutana na ba inakuwaje? Nun ikikutana na sin inakuwaje? Nun ikikutana na ha inakuwaje? Nun ikikutana na ain. Herufi zote hizo zina kanuni yake ndani ya Quran, na ni simple sana, ni simple kuhifadhi. Waliozisoma ndio wanajua zilivyo simple. Okay, I think tumalizie, zimebakia chache. Ya pili ni alif, alif madda. Hii ni alif katika alif ka small alif, tunaweza kusema hivyo, alif ndogo na alif kubwa. Okay. So alif inaitwa alif saghir, kenyewe kazi yake ni kuvutwa. Ukikakuta kwenye Quran haka sio kwamba ni kaalama cha kusimama, no, hako kanaitwa alif saghir, kazi yake ni madda. Thumma stawa ila samai fasawwa, kokote napokakuta nakavuta, fasawwa hunna sab'a samawat, you see, vuta maana wa hiyo ni kazi yake. Tusimamie leo hapa ili tusililipue, sababu najua dakika zikienda tajikuta tena tunasoma kwa ku bla bla tu tuwai muda. No, inshallah kesho tutaanzia hapa hapa ili nyie wenyewe mnisomee. Ikiwa kuna mtu mwenye swali kuhusu darsa hili la Quran, la ba'sa.
Ustaz, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam.
Ulisema utakuwa unagusia kuhusu qiraat, lakini jana nadhani hatukuzungumzia hicho kitu, na hivi nadhani ulisema utakuwa unagusia kidogo kidogo walau tuzimalize zile zote.
Siku ile nilielezea kwa ufupi. Yeah. Siku ile nilielezea kwa ufupi. Actually sasa hivi mimi ndo nazisoma hizo qiraat. Alhamdulillah, kozi yake nimeianza ni ya miaka 4 mpaka nimalize kozi ya qiraat, yani viraa vyote vile. Mnanijua, kwa mimi ni wa short course. Baadaye insha Allah msishangae na nyewe pia nakuja kuwafundisha baada ya mimi kumaliza. Allah tu anifanyie pesi nifaulu vizuri. Kwa nikimaliza huenda na sisi tutakuja kuzisoma hizo qiraa zote Allah akipenda. Ila sasa hivi pia nitaomba tusiongelee sana bado pia sijaimaliza hiyo course. Yeah, mimi mwenyewe ni mwanafunzi. So insha Allah Allah afanye pesi. Mbeleni huko tutasema sasa tunakuja kusoma qiraat. Marejeo wengine imetusaidia, Allahumma barik. So Ijumaa tunafanya mtihani, mtihani upo tayari. Mtihani upo tayari, unatungoja tu sisi tutoke hapa. Tumalize hii, tutumiane, tufanye, tujue mafuta na maji yanajitengaje. So tusimamie leo hapa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Insha Allah one day see you in Jannah. Allah tubarik. Nisaidie kutoka leo, mtandao wangu upo slow sana. Mtandao wangu leo hata kukata recording hautaki. Kwa tutoke ili recording pia ikate.
Nitakuwa nibaki mwenyewe hapa.